Za Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Dodoma kwa madhumuni makuu mawili ambayo tunaamini tunatamani yafike kwa wafanyabiashara wetu wa mkoa wa Dodoma. La kwanza ni kuwashukuru walipa kodi wetu wa mkoa wa Dodoma kwa kuendelea kulipa kodi zao kwa wakati na kwa uaminifu wa hali ya juu. Kwa taarifa za makusanyo, mkoa wetu uko vizuri sana, ambapo kwa mwaka wa fedha ulioisha tulifanikiwa kuvuka malengo ya makusanyo kwa 101%. Aidha, hata kwa mwaka huu wa fedha kwa kipindi cha miezi mitano ya mwanzo, kwa maana ya kuanzia mwezi Julai mpaka Novemba, tumefanikiwa kuvuka malengo ya makusanyo ya kila mwezi. Mafanikio haya yanatokana na ulipaji kodi mzuri na wa hiari kwa walipa kodi wa mkoa wa Dodoma. Hivyo kipekee kabisa tunapenda kuwapongeza na kuwashukuru sana walipa kodi wetu, na watambue kuwa kwa ulipaji kodi huu mzuri waliofanya wanaiwezesha serikali yao kutekeleza majukumu ya msingi ya kutuhudumia sisi wananchi. Jambo la pili, tunapenda kuwajulisha walipa kodi wetu wa mkoa wa Dodoma, tunapoelekea mwisho wa mwaka na mwisho wa kulipa kodi ya mapato awamu ya 4, Mamlaka ya Mapato tumesogeza huduma karibu na maeneo yao ya biashara. Tumeweka vituo katika maeneo ya Kisasa, Nzuguni, Majengo, Nyerere Square na eneo la Mipango kwa ajili ya kutoa nambari za malipo, yani control number. Hivyo basi, walipa kodi wanaofanya biashara katika maeneo hayo tunawaomba watembelee vituo hivyo kwa ajili ya kupata huduma. Endelea kuwakumbusha walipa kodi wetu wa mkoa wa Dodoma kulipa kodi zao za mapato awamu hii ya mwisho, na tayari tumeshakula ng'ombe mzima, kilichobaki ni mkia tu. Tumalize mwaka vizuri kwa kuwezesha mkoa wetu wa kuvuka lengo la makusanyo. Hilo sasa ndio maana tumeamua kusogeza huduma karibu nao, ili kwamba kuondoa hizo changamoto ndogo ndogo za wao kufika hapa na kukuta labda kuna foleni kubwa au changamoto za mtandao. Kwa hiyo tunapoenda kule tunaona hata wengine tunawafikia kwa njia ya kuwatumia message zenye control number na kiasi ambacho wanaweza kulipa. Kwa hiyo sio lazima afike ofisini, na pia sio lazima afike kwenye vituo vyetu. Anaweza akiwa ofisini kwake tukamtumia message ikamfikia akalipa kodi yake.
Gode ni Mtaki. Unaona, maoni yangu sasa hivi wafanyabiashara wana urafiki sana na TRA, ila tu wanahitaji elimu zaidi. Mfano kama vituo kama hivi vingekuwa karibu kona zote, wafanyabiashara ni elimu tu. Na mnaona kama wafanyabiashara wanakimbia au wanalalamika kodi, lakini elimu, wapewe elimu tu ya kutosha. Ndio maana nimesema kwamba maeneo kama haya ingekuwa sehemu nyingi wanapeleka sehemu kama hii, wafanyabiashara wangekuwa wanaelewa. Sasa inakuwa sehemu moja tu, maana hapa TRA Dodoma mpaka uende ofisi kuu, lakini mngekuwa mmeweka kila kona, hata malalamiko yangepungua. Malalamiko mengi yanakuwepo kwa sababu watu kutokuelewa. Kwa sababu mfano kama control number tulikuwa tukienda pale tunakaa zaidi ya masaa 3. Lakini angalia sasa hivi nafika control number kwanza naweka hata appointment na mteja. Baada ya dakika 5 dakika 10 nitakuwa nimerudi dukani.